Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, bado World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kuhusu wafungwa waliokufa Kongo na Wamarekani watatu ambao pia walionekana katika kundi la wafungwa hao ambao walitakiwa kwenda kuhukumiwa kifo kule nchini Kongo, na watu wakijiuliza imekuwaje Wamarekani hawa pia kuwepo kwenye sakata hili. Na leo World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kipi ambacho kinaendelea kati ya hawa wafungwa ambao wamekwenda kuhukumiwa kifo na wale wa Marekani watatu. Naam, na tulisema kwamba hizi ni story mbili tofauti. Basi leo sasa nataka tuweke sawa ili watu mpate kufahamu kipi ambacho kimeendelea huko nchini Kongo, ama ni kipi ambacho kinawahusu hawa Wamarekani watatu, lakini kipi ambacho kinawahusu hawa wafungwa ambao wameenda kuhukumiwa kifo. Naam, nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification hizo. Naam, e bwana, Kongo kuna hili sakata ambalo linazidi kuendelea, ambalo linazidi kuumiza watu vichwa kuhusu wafungwa ambao walihukumiwa kifo na wakaenda kupigwa risasi na kufariki. Lakini pia watu wakawa wanajiuliza, wameona picha pale za Wamarekani, vijana wa Kimarekani watatu ambao pia wamevalia mavazi ya wafungwa wa pale nchini Kongo. Je, na wao imekuwaje hatima yao wakati dakika ya mwisho mpaka wale wafungwa wanakwenda kuhukumiwa adhabu yao ya kifo, wale vijana watatu hawakuonekana kwenye msafara? Sasa watu walikuwa wanajiuliza hii imekaaje? Sasa hizi ni stori mbili tofauti, ingawaje zimetokea nchini Kongo. Vijana hawa ambao wamehukumiwa kifo ni vijana ambao wa kundi la Kulana, Kulana Gang. Kulana Gang ni kundi ambalo kwa Tanzania tunaweza tukalifananisha na lile la Panyarodi ambao sasa hivi wamedisappear. Sasa hawa pia vijana walikuwa na matendo yale ya kupora, kukaba, kujeruhi na kuua. Sheria ya Kongo ya kuhukumu kifo kwa mfungwa ilikuwepo, lakini ilikuwa haijaanza kufanya kazi. Sasa baada ya kurejeshwa imefanyika kwa mara ya kwanza kwa hawa vijana ambao wamekwenda kuhukumiwa kifo cha risasi. Sasa imekuwaje kwa hawa Wamarekani watatu? Hawa Wamarekani watatu bwana, kesi yao ni tofauti. Hawa kesi yao ilikuwa ni kutaka kupindua nchi ya Kongo. Na kwa nini walitaka kupindua nchi ya Kongo? Katika hawa vijana watatu wa Kimarekani kuna mmoja anaitwa Christian Messi Malanga. Huyu ni kijana wa Messi Malanga ambaye ni kiongozi katika jeshi la nchini Kongo. Messi Malanga alimpigia mwanaye Christian Messi Malanga ambaye ana uraia wa nchini Marekani kwa upande wa mama yake. Na huyu kijana Christian Messi Malanga yeye alikuwa ni askari kule nchini Marekani. Kwa hiyo baba yake ambaye ni Messi Malanga amemwambia, mwanangu, nahitaji uje nchini Kongo ili tuje kupindua nchi, kwa sababu wewe tayari ni askari, na iwapo tukifanikiwa kupindua nchi, basi wewe utakuwa ni miongoni mwa wale askari ama wanajeshi wakubwa katika serikali ambao mimi nitakuwa naiongoza, na ikitokea umekataa, basi itabidi nikutafute nikuue. So mtoto Christian Messi Malanga akaona kwa kuwa baba ametoa agizo, basi haina budi mimi kufuata. Ndipo akawatafuta marafiki zake wawili ambao alisafiri nao kutoka nchini Marekani kuja nchini Kongo kwa ajili ya zoezi hilo la kutaka kupindua nchi. Kwa bahati mbaya, kipindi wanafanya shambulio lao la kwanza tu katika nchi hiyo ya Kongo, askari na wanajeshi walikuja kuwakabili. Lakini before kuja, kijana huyu alimuuliza baba yake, vipi kuhusu usalama wetu? Akamwambia, mimi ni kamanda wa jeshi la nchini Kongo, kwa hiyo swala la silaha hakuna shida, naelewa, na jinsi tunafanyaje, tunapitaje, mimi nimeshajua mifumo ya nchini Kongo kote. Kwa hiyo ukija wewe inakuwa ni kitu rahisi tu, unakuja kuongezea nguvu, kwa sababu tayari pia nimeshawapanga vijana. Kwa hiyo huku tayari nina gang nyingine ambayo ukija wewe una sapoti tu kwa uelewa wako wa mafunzo yako ya kiaskari huko nchini Marekani. Kwa hiyo hiyo kijana ikamtoa wasiwasi kabisa, kwa sababu baba yake ni mjeshi wa nchini Kongo, lakini na yeye ni askari kutokea nchini Marekani. Alivyochukua na wanaye wawili ambao anaamini kwenye kazi Hawawezi kuangushana, wakatia timu pale nchini Kongo. Sasa kipindi bwana wanafanya mashambulio yao, askari wakatokea na kuanza kukabiliana nao. Baba yake ambaye ni Messi Malanga mwenyewe, mzee Messi Malanga, alifariki pale pale katika yale mashambulio, lakini wao vijana watatu wakakamatwa na kupelekwa katika magereza ya pale nchini Kongo. Sasa imekuwaje na wao wakaonekana katika listi ya wale wafungwa ambao walitakiwa kwenda kuhukumiwa kifo? Pale ilikuwa ni siku ya hukumu, ingawaje wao hukumu yao ilikuwa haikusomwa ile siku, na tunafahamu sheria ya dunia nzima kwamba ikitokea raia yoyote wa Marekani anapata kesi katika nchi yoyote nje ya Marekani, au aruhusiwi kuhukumiwa katika nchi hiyo, anatakiwa arejeshwe kwao ili akapate hukumu. Hivyo hivyo hata kwa Mwafrika akipata kesi nchini Marekani anatakiwa arejee. Huo ndio mkasa mzima. Wale vijana sio miongoni mwa waliouawa.